Habari, kwa majina naitwa Tony Mkongo na ni mmoja kati ya living characters katika movie ya Unyama, na niko hapa kwa ajili ya kuelezea ni vitu gani ambavyo tumepitia katika movie hii, katika utengenezaji au uwasilishwaji wa hii kazi, changamoto zipi tumepitia. Yeah, karibu.
Ya bali kwa majina naitwa Kana Konokwa, ni mmoja kati ya waandaaji katika hii movie ya Unyama. Nimehusika katika kuandaa fighting ya na nipo hapa kuelezea jinsi gani changamoto tulizopitia na mambo yaliyotokea na jinsi ya kutatua katika hii movie.
Yep. Kwa hiyo katika movie ya Unyama ni mambo mengi ambayo tumejaribu kuyawasilisha katika jamii na ni elimu kubwa nadhani jamii itaenda kuipata kwa sababu ni vitu ambavyo tumetaka kuvionyesha, na jamii kama jamii kuna mambo ambayo inayapitia, kwa sababu kuna watu, kuna mambo ambayo huwa wanayafanya pasipo kujua ni matokeo gani ambayo watayapata, na kuna vitu ambavyo sisi kama binadamu tunavifanya bila kujua mwisho wake unakuwa vipi. Kwa hiyo katika movie ya Unyama basi watu tumejaribu kuwaonyesha kwamba ni kwa mtazamo upi haswa kwamba mtu anaweza kutransform kutoka katika kuwa mtu fulani na kuwa mtu mwingine, na ni namna gani ya kupambana na changamoto au ile internal conflicts ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya kwamba kuna maovu mtu unakuwa unayafanya ila ni kwa sababu fulani, na inafikia kipindi, inafikia stage kwamba inabidi ubadilike, uachane na unyama ambao unaufanya kwa watu wengine, sababu kuna vitu ambavyo ukivifanya unakuwa unaathiri maisha ya watu wengine, ila kutokana na kutokujua kwako madhara ya kile kitu, basi inakubidi basi ifike kipindi unakuwa unaacha. Kwa hiyo sasa movie ya Unyama imeweza kuainisha haya masuala yote, na kiukweli ni changamoto nyingi tulipitia, kwa sababu Brother Mudi Mnyama mmoja kati ya watu ambao tulifanya kuhusika naye katika utengenezaji wa movie hii. Ni changamoto nyingi tulipitia kwa sababu tulijiandaa kwa muda mrefu kidogo kimazoezi, na kama unavyojua changamoto ya movie zetu za action huwa tunapitia maumivu mengi, kwa sababu ili mtu umwasilishie kitu ambacho kina muonekano wa uhalisia, basi inabidi kuna vitu mvifanye katika kutake risk ya hali ya juu.
Sure.
Hivyo katika movie ya Unyama kiukweli injuries zilikuwa nyingi, hiyo la kwanza, na director wangu hapa wa masuala ya action anaweza akawa shahidi katika hilo. Injuries zilikuwa nyingi sana.
Na naweza nikasema kitu kimoja. Unajua changamoto ni nyingi sana nilizopitia kwenye kuandaa hichi kitu. Unajua once unapotaka kufanya action ni lazima usidanganye, si unajua? Unabidi ufanye vitu ambavyo hata yule ambaye atakuja kuangalia apende, asione kuna kitu kama uongo ndani yake. Unajua nilipata changamoto kubwa, ila siwezi kusema kubwa sana kwa sababu nishazi experience kidogo, sio sana. Mimi sio mzoefu hivyo, lakini kwa ukubwa wangu unajua unapomchezesha mtu body unavyoichezesha ije ipigane, kuna vitu vya kuzingatia, si unajua? Na ukizingatia kwamba mtu ambaye anaonyesha misuli, unajua aonyeshe, apige ngumi wewe upende, afanye hiki wewe upende, unajua na zoei kwamba ni ushutiji tofauti tofauti tunaotumia. Kwa hiyo injury zipo, ndugu yangu alipata injury kidogo, kwa sababu kwenye action lazima vitu vitokee ili mradi upate kitu kizuri. Ipo hivyo. Ilikuwa wakati mgumu. Ilikuwa wakati mgumu. Mwanzo walikuwa naona ni ngumu, ukimwambia bwana piga, fanya hivi kidogo, unapotakiwa ufanye hivi, rudie take zinakuwa hata 6 7, imradi kupata kitu kizuri, unajua? Ila mwisho siku tumefanikisha, na naweza kusema kwamba kimekuwa ni bomba zaidi ya hapo. Yaani kimekuwa ni bomba zaidi ya mimi nilivyofikiria kama Mudi anaweza kufanya zaidi ya hapo. Unajua wakati namshutisha nikajua labda huyu mwana ni mbavu mbavu hawezi kufanya vitu hivyo, lakini kafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeona kweli ni vizuri sana. Sana.
Mfano kuna segment moja ambayo mimi huwa ninaifurahia sana, pamoja kwamba ilikuwa imetawaliwa na maumivu. Ni hii segment ambayo mimi na Mudi wakati tuna fight, kuna stunt moja ambayo ilibidi ni perform kwamba yeye ana ni grab katika shingo hivi, Ananilift juu alafu anabidi anibamize chini, kwa sababu pale director na waandaaji kwa ujumla ilikuwa wanataka waweze kumtafsiri Mudi Mnyama na the way muscles zake zinavyofanya kazi na ana nguvu kiasi gani ya kuweza kuwasilisha kile alicho nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu sote, kwa sababu kumlift mtu au kumbeba mtu shingoni na kumnyanyua juu kabisa na kumbamiza isee, yani inahitaji moyo ya performance kwa ujumla. Kwa hiyo yani ni vitu vingi, lakini ni moja ya kitu ambacho kilinipa changamoto kubwa sana ambacho kila nikikaa katika unyama huwa sikai nikikisahau, kwa sababu nilitegua mbavu yangu changa, ilibidi tusizi kidogo kushuti kwa sababu pumzi zilikata pale kiukweli, kwa sababu ya eneo lenyewe jinsi ilivyokuwa, kulikuwa kuna kokoto nyingi na nini. Kwa hiyo ni challenge kubwa kwa sababu tuna ufanyaji wetu wa Tanzania tuna changamoto ya vifaa. Kwa hiyo ilibidi mtu unajibamiza chini, yani on the spot, yani live kabisa, unajibamiza chini bila chenga yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinakaa kinanirudia. Kwa hiyo ni vitu katika vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya ili kufanya Unyama iwe movie ambayo ina ubora wa hali ya juu.
Na Unyama naweza nikasema ni movie ambayo ina story ambayo ya tofauti tofauti. Ni story ambayo shabiki kama shabiki au mtazamaji kama mtazamaji atavutiwa nayo sana, kwa sababu imekaa kipekee. Naweza kusema si kwamba wengi hawajafanya, no. Wapo waliofanya, lakini naona kuna upekee kwa sababu performance za watu mule ndani na matukio yaliokuwepo mule ndani ni ya utofauti. Kwa nini nasema utofauti? Ni kwa sababu wamejaribu kuangalia wenzao walifanya nini, na mimi nikajaribu kuangalia wenzangu walifanya nini katika kumwandaa mtu, kuandaa action. Kwa hiyo naweza kusema tumeweka utofauti kwenye action hadi story yenyewe ipo kwenye utofauti mkubwa sana. Unajua, naweza nikasema ndugu yangu nilimpa changamoto sana kucheza na yule bwana. Sure. Ila kwa kiasi chake iko vizuri. Kwa hiyo yani Unyama ni movie ambayo ni ya kipekee sana.
Yeah. Kwa kweli tunawashukuru kwa support yenu ambayo mnatugea, na ningependa kuwaasa hasa wapenzi wa mashabiki ambao mnatufuatilia kazi zetu, basi mtarajie mengi mazuri, kwa sababu Unyama hivi karibuni tu tunataka tuiachie, na mapokezi yenu najua kabisa kwamba mmeisubiri kwa muda mrefu, basi tarajieni kitu kizuri kinakuja hapo mbeleni na msikose.